Simanzi, vilio na majonzi vimetawala katika viwanja vya shule ya sekondari ya Sinoni hapa jijini Arusha.
Tunamwomba mwakilishi wa familia ya Shedrack, tunamwomba aje hapa. Tunamwomba dereva mwenye gari namba T 706 ECR anaomba kwenye gari lako.
Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Felician Mtayengera kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewaongoza waombolezaji katika zoezi la kuaga miili ya wanafunzi 8 waliokuwa wanasoma katika shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Garrett Memorial iliyoko hapa jijini Arusha.
C la T 706 ECR. Asante. Pamoja na gari namba T 266 AQJ.
Na katika shughuli hii ambayo kimsingi imetawaliwa na majonzi kiasi kikubwa ni kwamba watoto hawa 8 na mtu mzima mmoja walifariki ajalini Aprili 12 mwaka 2024 pale ambapo inadaiwa ya kwamba dereva aliyekuwa anaendesha basi la shule hiyo alipojaribu kuyavuka maji ambayo kwa namna moja ama nyingine yalisomba basi hilo na kupelekea maafa ya vifo vya ndugu zetu hawa.
Asante. Wapige pale sherehe geti la shule. Naomba Mheshimiwa mapadri kwamba sasa mkaribishie baba askofu mkuu kwa ajili ya kwenda kubariki miili ya wapendwa wetu, na kisha tutasema sasa itifaki ya kwenda kuteremsha.
Majonzi yametawala. Katika hotuba yake ya msingi, mkuu wa wilaya Mtayengera ametoa wito kwa watumiaji wa barabara na hususan madereva wa mabasi ya shule kuwa makini pindi ambapo wanatumia barabara, lakini pia kuhakikisha wanaanza safari zao za kuwafuata wanafunzi kuanzia majira ya saa 1 na si chini ya hapo. Hiyo inaenda sambamba na kutoa maagizo kwa maafisa wa jeshi la polisi hususan wa kitengo cha usalama barabarani kufanya ukaguzi wa mara kwa mara.
Mimi naitwa Bwana Emmanuel Lesule Molen, naishi Mnara wa Voda. Hakika nimepokea kwa uzito sana. Mimi kwa kweli niombe sana. Tukio limeniumiza sana. Hakika machozi wakati anashushwa machozi yalinitoka. Swala sio dogo hili. Watu kupoteza watoto kwa uzembe. Mimi nasema ni uzembe kwa sababu watu mafuriko sasa hivi yamekuwa ni hatarishi. Sasa mimi nasema ni uzembe kwa sababu hauwezi kujaribisha kupima maji kwa mguu au kupimisha gari. Mimi naomba kwanza, moja, waangaliwe madereva asilimia kubwa wa mashule. Hivi karibuni kuna shule moja nilikuta gari mtaroni. Hakika tu mimi ni mwenyewe mmoja wapo ambaye nisaidia kwa watoto, kwa watoto dirishani baada ya gari kuingia mtaroni. Waangaliwe watu madereva ambao hakika ni wazee ambao wanaweza kuendesha magari kwa uangalifu, kuangalia roho za watoto. Watoto hao ni wa kwetu, watoto ni wa serikali, lakini waangaliwe madereva ambao watu wazima. Wale hoi nahisi kwamba hata mishahara iangaliwe na serikali. Je, wanalipwa stahiki sahihi? Kwa sababu wao ndio wanafanya hivyo kwa haraka haraka ili wawahi kwenye kufanya kazi nyingine za deiwaka. Kwa hiyo huenda zikaleta shida, na ziangalie, serikali iangalie zaidi kwa kina, kwa sababu mimi binafsi nimeumia rohoni kuliko, nimeumia sana. Nimeumia sana. Nikisikiliza kwenye vyombo vya habari kila wakati anaambiwa alikuwa anko, usiingize, usiingize, usijaribu, usiingize. Sasa angalau leo ameingiza watoto amewamaliza. Serikali iangalie kwa kina zaidi. Mimi kwa kweli kama mimi mkazi wa Mnara wa Voda nimeumia kupitiliza. Nimeumia na wazazi wameumia kupitiliza. Nilikuwa na mama moja hapa akilia pembeni yangu, ile alisababisha kuniliza hata mimi. Leo hii tumepoteza watoto wetu ambao wangekuwa mawaziri, wangekuwa wabunge kesho kutwa. Hakika mtangazaji ndugu yangu, mimi niaseme tu niwape pole wale wote waliopata maafa haya. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Namshukuru kwa sababu nimeona viongozi wangu wa dini wakiwekwa mahali hapa. Kwa kweli watangazaji, na juhudi zenu ambazo mlikuwa mnazifanya kwa kulingana na hali yenyewe ilivyokuwa na matope, lakini hamkujali, mlipita na viatu vyenu kwenye matope kuhakikisha sisi kupata habari zote kila kona. Mimi niombe tu wamiliki wa shule wao waangalifu na watoto wetu. Asanteni sana na nashukuru sana watangazaji. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Na
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kupitia kwa mkuu wa mkoa kwamba shughuli nzima ya kustiri miili na mkono wa pole ataitoa yeye. Kupitia kwake tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paulo Christian Makonda, aliunda kamati ya kuratibu shughuli hii na kamati imeweza kufanya kazi zote hizi, nadhani na leo tumehitimisha. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba sana ndugu zetu wa bodaboda, maji yanayotembea sio maji ya kufanyia majaribio, kwa sababu tumepata takwimu ambazo zinaonyesha vifo vingi tunavyovipata katika jiji letu Arusha vinatokana Na wenzetu wa bodaboda kulazimisha kukatisha maji wakati anatembea. Lakini la pili, niombe sana wazazi, katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupata mvua nyingi tu, ukiona hali sio nzuri, usimpeleke mtoto wako. Mtoto akikosa shule masaa au siku moja haitamwathiri chochote, kulikoni kulazimisha. Na tumeshatoa maelekezo na naomba nirudie, katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, magari yote ya shule yaanze kutembea saa 1:30 asubuhi. Hii itatusaidia hata tunapopata tukio kunakuwa kumeshapambazuka na tunaweza tukapata msaada wa haraka. Lakini lingine, hili liende kwa wenzetu wa trafiki, mtusaidie sana kuyakagua mara kwa mara magari haya. Na wakati mwingine mkiona hali ni mbaya, inaweza ikawa ni mchana au saa ngapi, lakini ukiona hali ni mbaya ya mvua, zuia ya magari yasitembee mpaka hali itakapokuwa shwari, sababu maisha ya mtu yana thamani kubwa sana. Na niseme tu, tunasema kifo hiki ni mpango wa Mungu, lakini kilikuwa na nafasi kubwa ya kukizuia. Watu walimuonya mwenzetu yule kwamba haya maji huwezi kupita, kwa sababu ya jeuri na kiburi akalazimisha, akahatarisha maisha ya watoto wema na watakatifu. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wetu wa shule mtusaidie sana kumonita haya mambo. Lakini ndugu zangu, tunapotafakari mambo haya lazima tujikumbushe chanzo ni nini. Tusipojua chanzo hatutajua namna ya kutibu haya matatizo. Chanzo cha mafuriko makubwa katika nchi yetu ni shughuli za binadamu